Kitu ya kwanza siwezi sema labda mweupe ama mweusi. Kwanza ni mtu anaheshimu Mungu. Kitu ya pili mtu anaheshimu wazazi wangu. Kitu ya tatu ni mtu tukiwa kwa ndoa awe mtu anaheshimu ndoa yake na aniheshimu na mimi nimheshimu, na maisha itasonga mbele. Mimi sina shida na kitu ingine ama labda watoto, hapana. Bora niambie ukweli, mimi Edu iko hivi, nimekupenda hivi, lakini niko na watoto fulani, hivyo tutaelewana. Sasa kaa na yeye mwenye unaweza pendana, tukae na yeye, tujenge familia pamoja. Yeah.
Ehe.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga saa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado, tukaamua chape na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Edward Siboya.
Edward Siboya.
Ndio.
Ah, nitumie Edu ama tutumie Siboya?
Ya, Edu iko sawa.
Edu iko sawa. So Edward, umetoka wapi?
Natoka nyumbani ni Kitale Kimilili.
Nyumbani ni Kitale Kimilili. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Eastleigh.
Wewe ni msee wa Eastleigh? Ehe. So Edu, uko na miaka ngapi?
Niko na 30 years.
Uko na 30 years. Do you have maybe a kid?
Ah, niko na mtoto mmoja.
Uko na mtoto mmoja. Uko na yeye, wewe ndio una take care maybe ama ako na baby mama?
Ah, mtoto mimi niko na yeye.
Uko na yeye. Hapa Nairobi ama uko huko Ushago?
Ako Ushago.
Ako Ushago. Anakaa na your mom?
Ah, yes.
So Edu, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee mbona ulini box.
Nilikuinbox juu niliona show yako ilikuwa inanipamba sana kuunganisha watu. Kuna wale wenye walikuwa wanatafuta warembo na labda huwezi fikia huyo mrembo. So nilikuinbox juu nilikuwa nataka pia mimi unisaidie kutafuta mrembo mwenye tunaweza kaa na yeye, mwenye tunaweza pendana, tukae na yeye, tujenge familia pamoja. Yeah.
Ehe. So uko single unataka mtu.
Yes, sahii niko single, nataka mtu ako serious kabisa. Ndio.
Haya, umekuwa single maybe for how long?
Sahii ni 2 years.
2 years. Miaka 2 hapo Eastleigh Edu hujaona tu karembo kanapita ukafanya asks.
Wako lakini sio wote waaminifu. That is why nilisema wacha nikae single kidogo, ni wakati nitapata mtu ako serious, ndio sasa tuingie na yeye tuone vile tunaweza anza maisha. Yes.
So tuseme wako lakini yule serious ndio hujapata bado.
Yeah. Sijapata mwenye ako serious. Ndio.
Ehe. Ah, hapo Eastleigh unafanyanga nini?
Mimi nafanya hapo Eastleigh, nakaa hapo Bahati, but mimi nafanya Westland. Mimi ni ndere. Yeah.
Oh, wewe ni dere huko Westlands.
Yeah, mimi ni ndere. Ndio.
Kujituma muhimu by the way, si ndio? Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata dem mwingine asirepeat the same same mistake.
Mistake yenye ilikuwa nilipata dem, huyo dem mwenye nilizaa na yeye, huyo dem alinidanganya ana mtoto na hajawahi oleka. So wakati tulipendana na yeye, nikakaa na yeye mwaka mmoja na miezi 6. So baadaye ndio nikakuja kugundua ya kwamba ni mtu alikuwa kwa ndoa more than 15 years.
Wow.
Yeah, so alikuwa ametoka kwa ndoa yake wakati aliniona mimi, ni kama nilimpendeza akanificha vitu mingi. So kukuja kukaa na yeye baada ya mwaka mmoja, ndio nikakuja kugundua baadaye ako na watoto wawili na hakuniambia, yeye aliniambia hana mtoto. So hiyo kitu ndiye iliniuma sana, nikasema hapa sioni ndoa hapa, ni kama sasa kuna mambo mengi umenificha sana, sioni kama tutakaa vizuri. Ndio nikaamua kuvunja hiyo ndoa mimi mwenyewe. Yeah, but hatukuwa tumekaa sana, tulikuwa tumekaa 1 year 6 months.
So alikuficha mambo mingi ndio maana ukaamua muachane na yeye.
Yeah, hiyo ndio ilichangia, nikasema ni heri kila mtu akae kivyake.
Na alikuwa na mtoto mwingine except ule wako sasa?
Watoto wawili. Alikuwa
So alikuwa na watoto wawili, akakwambia hana mtoto, ako single, hajaioleka na kumbe ako na watoto na alishakaa kwa ndoa.
Alikuwa amekaa kwa ndoa miaka 15 na hiyo ndoa alikuwa amezaa watoto wawili. Wakati tulipatana na yeye, yeye alinidanganya hajawahi kuwa na mtoto na hajawahi oleka. Yes.
Wow, ni kumoto guys, subscribe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka demo anakaa aje.
Mimi kitu ya kwanza siwezi sema labda mweupe ama mweusi. Kwanza ni mtu anaheshimu Mungu. Kitu ya pili mtu anaheshimu wazazi wangu. Kitu ya tatu ni mtu tukiwa kwa ndoa awe mtu anaheshimu ndoa yake Na aniheshimu na mimi nimuheshimu na maisha itasonga mbele. Mimi sina shida na kitu ingine ama labda watoto, hapana. Bora niambie ukweli, mimi Edu iko hivi, nimekupenda hivi, lakini niko na watoto fulani, hivyo tutaelewana. Lakini si ati kunificha uko na una mtoto na baadaye kumbe kucha kugundua uko na mtoto ama ulikuwa kwa ndoa ingine. Hapo ndio sitaki kabisa. Yes.
So unataka tu ule dem ako na heshima na akuwe na ukweli.
Ni ukweli, ya. Demu ako na heshima na akuwe mkweli na mtu anaheshimu wazazi wangu na pia aniheshimu mimi kama bwana yake, kama wakati kama tutaoana na yeye. Yes.
Guys maze, nasikia venye Edu anasema kama uko hapo nje, wewe ni mrembo. Umesikia qualification anasema, bora ukuwe na heshima na ukuwe mkweli. Nataka ni connect na yeye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Edwin ameweza, ni connect na yeye. Tamu reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Last word yenye naweza sema kitu ya kwanza, unajua demu anaweza kupata labda anapenda mtu vile kazi yenye ako nayo, ama anaangalia maumbile ya mtu, ama anaangalia anatoka kwa boma gani. Mimi sitaki demu kama huyo. Nataka demu mwenye najua amelelewa kwa shida, na demu mwenye anajua huyu mtu tunaweza kaa hivi na hivi. Sitaki demu mwenye anaangalia huyu mtu anatoka kwa familia gani, ama huyu mtu anafanya kazi gani. Nataka demu anikubali vile niko, hata kama mimi ni fundi wa viatu, anikubali mimi ni fundi wa viatu na tukae hivyo. Yes, hiyo tu naweza sema ya mwisho. Yeah.
Ehe, so unataka ule dem anakubali venye uko. Any message, any last message maybe to your ex?
Ex wangu, saa hii ex sio wengi, ni ex tu mmoja. Ex tu mmoja, kitu yenye naweza ambia ex wangu ya kwamba mahali ako, hata akipata mtu, awe mtu mkweli. Aambie mtu iko hivi na hivi, mimi niko hivi na hivi na hivi, nipende vile niko. Sio mambo ya kudanganya mtu, alafu baadaye mmekaa na mtu amekupenda na roho yake yote, alafu baadaye ndiye akuja agundue kumbe ulikuwa unamdanganya. So warekebishe. Wasiwe watu wa kudanganya watu. Yeah.
Guys maze, nasikia venye Edwin anasema kama uko hapo wewe ni mrembo, nimempea namba, changamkeni tuone venye kunaenda. So hapa kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow. Thanks for watching, tunawapenda.